Shirika moja la MDH, Management Development for Health, na leo hii tumekusanyika hapa katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya zoezi moja tu la kuweza kuwaaga ndugu zetu ambao tuliwapoteza kwenye ajali iliyotokea jana tarehe 6, ajali ya ndege ambayo iliweza kuanguka katika fukwe ya Bukoba karibia na uwanja wa ndege. Kwa hiyo karibia wote tuko hapa, na katika ajali hiyo iliyotokea tulikuwa na ndugu zetu, wafanyakazi wetu, wenzetu ambao tulikuwa nao tunashirikiana nao kazini katika takribani watano ambao kwa bahati mbaya Mungu ameweza kuwachukua katika ajali hiyo. Lakini pia na kuna wengine ambao bahati nzuri waliweza kuokolewa. Kwa hiyo karibia wote tuko hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia hilo zoezi na kuweza kuaga na kuwatakia heri na waweze kupumzika kwa amani.
Kwenye shirika lenu watu wangapi wameokolewa? Kwa sababu umesema waliofariki ni watano, sasa waliookolewa ni wangapi?
Okay, waliookolewa ni watu watatu ambao ndo waliweza kidogo kuokolewa na kusurvive na wako
Kwa hiyo tuseme walikuwa wanatokea Dar es Salaam wanakuja Bukoba kikazi ama?
Walikuwa kuja Bukoba kikazi, lakini wengine walikuwa wanatoka kikazi Dar es Salaam na walikuwa wanarudi kwenye Kagera kwa ajili ya kuendelea majukumu mengine, kwa sababu ndo sehemu yao ya kazi ilikuwa Kagera.
Na wote tayari mmeshawatambua ama kuna wengine mpaka sasa hivi hawajatambulika?
Wote tayari tushawatambua.
Asante na pole sana. Tunaweza tukaanza.
Na kwa majina ninaitwa Abednego Lwakatare, ni mtumishi katika shirika la Jambo for Development ambalo kwa bahati mbaya tumempoteza mwenzetu anayeitwa Imani Paul. Ninasema mwenzetu nikimaanisha kwamba ni rafiki kwanza, halafu baadaye ndipo mfanyakazi mwenzetu. Alikuwa mkurugenzi na amefariki katika ajali iliyotokea jana kutokana na ndege iliyokuwa ikiwasili kutoka Dar es Salaam kufika Bukoba ya Precision Air. Sasa hivi tupo hapa Kaitaba kwa ajili ya kuwapa heshima za mwisho kiserikali wenzetu marehemu. Miili yao italetwa hapa 19 na wako wadau mbalimbali, atakuwepo pia waziri mkuu na viongozi wa kimkoa na kutoka taasisi tofauti, ili tuweze kujumuika na wafiwa tuweze kuwaaga. Baada ya hapo ndugu yetu marehemu Imani Paul atasafirishwa kuelekea Shinyanga ambako ndiko alikozaliwa, kuna jamaa zake huko, lakini baadaye mwili wake utasafirishwa kuelekea Kigoma kwa ajili ya kumlaza katika makao yake ya mwisho. Imani alikuwa rafiki yetu kama nilivyosisitiza toka mwanzo, na baadaye ndipo alipokuwa mkurugenzi wetu. Tunapenda kuwapa pole watoto wake aliyowaacha, mume wake, familia yake nzima na Watanzania kwa ujumla waliopata pigo hili kwa kuondokewa na Imani Paul, lakini na wengine wote waliofariki na kupata majeruhi. Mungu aweze kuwa faraja ya kweli kwao, na niwaombe Watanzania tuendelee kushikamana na kupendana. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.